Ndugu zangu mulio na Biblia, hebu fungua Zaburi ya 150 tusome mstari wa 6. Biblia yangu inaniambia kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa nini nimesimama kwenye andiko hili? Nasimama kwenye andiko hili kwa sababu kanisa la leo limekuwa na wapendwa ambao wanaingia makanisani wakati wa kusifu wamekuwa wakikumbuka vyeo vyao. Unasimama kusifu na hali ukitambua ya kwamba wewe ni meneja. Hivyo hata wakati wa kusifu na kucheza mbele za Mungu mumekuwa mkicheza kimeneja. Nyimbo inapigwa hivi, unajitingisha kidogo tu kwa sababu wewe ni meneja. Lakini wako wengine ambao mwenewane siyo meneja, siyo supervisor, hana cheo chochote, na tangu wazaliwe hata umonta wa darasani hajawahi kupewa. Lakini wakati wa kumsifu Jehova na yeye anakaa chini, utazani na yeye ni mubosi. Na unaona kuna mawaziri wa bunge wanamtukuza Mungu, wanainuka wanacheza wakati wa nyimbo. Kwa nini na wewe usimtumikie Jehova ili abadilishe maisha yako? Na pengine kwenye akaunti huna hata 10,000. Nataka nikwambie wako wapendwa ambao wapo kanisani kwa sababu ya nyimbo fulani fulani kama hizi za kuabudu, za mapambio na kadhalika. Sasa unataka kujua kama kanisani kuna wapendwa waliopo kwa ajili ya nyimbo za kuabudu, wakati wao ni huu. Naomba wapiga vyombo mnipigie nyimbo yoyote ya kuabudu na mimi nitawaimbishia. Haya, pigeni ya taratibu. Hapo ndipo utakapoona wapendwa waliopo kanisani kwa ajili ya nyimbo za taratibu wanainuka juu wakiwa wamenyosha mikono miwili na pengine mmoja wameushika kifuani, wakizama na kumweleza Jehova hisia zao. Haleluya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Bwana tazama. Oh yes. Je, kuna neno? Woo! Oh Yesu wangu. Twende. Kuna neno, kuna neno. Woo! Je, kuna neno? Oh, asante Yesu. Woo! Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno gumu lolote. Eti Bwana wangu kuna neno. Mwokozi wangu kuna neno. Mimi nasema Bwana kuna neno. Amen. Sasa hapa ndipo unakuta watu wananena kwa lugha wakimwambia Jehova matatizo yao na kwamba unashuhudia uwepo wa Mungu mahali hapa. Lakini wakati haya yote yakifanyika na wapendwa wakinena kwa lugha, Kuna mpendwa mwingine unamwangalia amekaa tu, yaani utafikiri hayupo kanisani, kama alisimama ni kwa bahati mbaya, lakini sio kwamba hatambui yuko mahali pale kwa sababu ya kuabudu au yupo pale kwa sababu ya kumtukuza Mungu, ila kwa sababu wakati wake wa kuwepo yeye kanisani anaona haujafika wakati wa kumgusa. Wakati wake wa kumgusa ndio huu. Sasa naomba nitaimbisha hii nyimbo ili ujue na yule mpendwa ambaye hakusimama wakati wa nyimbo za kuabudu, kuna wakati wake wa kusimama. Naomba watu mnaopiga vyombo, nyinyi wapiga vyombo mnisikilize. Naomba hapo sasa mnipigie biti kiki mnaita, yani yale ki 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 ki, mnipigie hizo watu wa vyombo haraka muweze kutambua nyakati za wapendwa wa sasa wanaokuwepo makanisani. Pigeni hivyo. Ehe, mwaveja sana. Sasa wewe kwenye sinea nataka unipigie hapo ya kwa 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 dan kwa dan kwa kwa. Aha. Aha. Mwaveja sana mwenye wani. Unaona mchanganyiko? Sasa kuna kitu kimepungua. Wewe mwenye kinanda unalemalema nini? Kandamiza mwenye wani, haupo kwa Yesu nini? Twende sasa, wewe piga kinanda. Hicho. Hicho. Ehe. Sasa hapa ndio utamu wenyewe unavyokuja, na mtu alazimishwake kusimama hapa. Sasa nyi watu wa magitaa, nyinyi haya magitaa chemukeni sasa. Magitaa twende. Woo! Praise the Lord. Mwana wane hapa alazimishwi mtu kusimama. Twende sasa. Sijasikia vigelegele huko. Shangilia tu mwana wane, kwa sababu ulimi wenyewe umepewa bure. Unajifunga funga nini? Twende, twende. Sasa wewe mwenye kinanda anzisha pambio lolote na mimi nitawaimbishia. Twende. Woo! Hakuna mtu hapa ambaye huwaga anakaa chini, labda yule ambaye masikio hayafanyi kazi, lakini in the name of Jesus leo yatazibuka. Twende sasa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Imba, hakuna Mungu, hakuna, hakuna, eti hakuna tena. Nimetembea kote kote, nikatafuta mimi kote kote, nikazunguka mimi kote kote, hakuna na hata kuwepo. Imba umetembea, imba umetembea hapo sasa. Imba. Sasa leo naomba tufanye kiutofauti kidogo. Naomba mama zangu wote leo nyinyi mtapiga mirusi, halafu wa baba naomba nisikie vigelegele kutoka kwenu. Wakati wa babu, wa bibi na watoto, naomba mvunje kiduku kile cha mguu mmoja. Twende sasa.